Open with me in the book of Luke chapter 18, starting from verse number 18. Luke 18, verse 18. Luke 18, 18. Luke 18, verse number 18. And I am going to read. Bible says, ukila nataka simama kwa miguu yako, simama tusome kama tumesimama. 18 verse number 18. Unless ukuwe na mtoto ama uko na sababu na sababu umeketi, wale wengine wakuwe wote wamesimama. That is Luke 18 verse number 18. Are we all there? Luke 18 verse number 18. Tutaenda all the way to 24. 1, 2 and 3. Sauti, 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 sauti. Tuanze tena. Him, Teacher, what must I do to inherit the eternal life? Why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone. You know the commandments: you shall not commit adultery, you shall not murder, you shall not steal, you shall not give false testimony, honor your father and mother. All this I have kept since I was a boy, he said. When Jesus heard this, he said to him, you still lack one thing. Sell everything you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me. When he heard this, he became very sad because he was very wealthy. Jesus looked at him and said, how hard is it for the rich to enter the kingdom of God? Indeed, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a someone who is rich to enter the kingdom of God. Amen. Bwana, twasema ni asante kwa sababu ya neno lako uliambia Yeremia kwamba unaliangalia ulitimize, litimize, wakati wako umefika. Maana ukasema neno lako halitakupitia bure, litakurudia bure. Wewe ni Mungu wetu. Uinuliwe na uabudiwe. Ongea nasi, naomba kibali, naomba neema kuongea na wanao katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kalande. Kwamba leo tutaangalia kitu kidogo kuhusu inheriting the kingdom of how to inherit the kingdom of God. Sasa huyu mtu ambaye alikuwa kijana na ambaye alikuwa na utajiri mwingi, Biblia inasema kwamba alimwendea Yesu na akamuuliza kwamba ni nini ambacho nitafanya ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni. Yesu akamjibu akamwambia kwamba unajua sheria zote. Akaambiwa ni mojawapo na usiue, usiibe and all those things. Yesu akamwambia, huyu kijana akamjibu Yesu akamwambia kwamba haya mambo yote ambayo umeniambia nishayafanya. Tatao Yesu. Lakini akaambiwa kuna jambo moja ambao umebakisha. Akaambiwa zile vitu uko nazo, enda uchukue zote ama uze zote na ile mali upatie masikini. Alafu toka pale kuja unifuatilie. Biblia inasema kutoka pale alikasirika kwa sababu alikuwa tajiri sana. Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu abariki. So, ila tunena about the kingdom of God. About the kingdom of God, it is about investing. Nitondumwe vile ambavyo wanga unaona kwamba ufalme wa giza kuna ile mikakati wanga wanaweka pale ya kuinvest. Kwa mfano, uwanga unasukia kama ni jamii fulani na nimeenda, mtu ameenda amekula kiapo ama amejihusisha na mapepo ama amejihusisha na uabuduo wa sanamu ama wa miungu migeni, unasukia familia.
Inaweza ukakuta kwamba huyu akikufa, huyu anakufa. Huyu akienda, huyu anaenda. Na kumbe kuna kitu wanajaribu kufanya ni kuinvest katika hiyo ufalme wa kuzimu. Tata Yesu. Na unakuta kwamba the more vile ambavyo mambo inaenda hivyo, kwa sababu utaenda katika jamii zingine ukute ya kwamba kuna kuwa na wenda wazimu. Maana maybe watu wanaenda wanafanya angano, tutakupatia hii na hii, na wewe utatoa kafara hawa. Tunalia moshi. Kuya ndomena maulu sel watu wakubwa, lakini unakuta unasukia kwamba katika same family unasukia kwamba bado kuna wenda wazimu na watu wengine wanakufa hivyo hivyo tu. Na kumbe anayewakula ako pale kwa sababu ya kiapo kile ambacho wanakuanga wanafanya. Tata Yesu. Sasa ndio hii Yesu aliambia huyu kijana, kile utafanya, enda uuze, na katika hali ya kuuza patia maskini hizi vitu ili akweze kuinvest katika ufalme wa Mungu. Sasa in the course of the week Mungu akawa akiweka ndani ya moyo wangu, kwa nini huyo mtu alikasirika? Maana alikuwa na utajiri mwingi. Ndio maandiko mengine nasema kwamba mahali palipo na utajiri wa mtu ndipo moyo wake unakuanga. Tata Yesu. And about when we are talking about the kingdom of God, talking about the kingdom of God, no there ni katika hali ya ungeulizwa kwa mfano, ni tangu uokoke umefanya mambo gani, umeleta faida ya aina gani katika ufalme wa Mungu? Mwa Yesu na leo. Na ile invest ama ile mambo ambayo unakuanga wewe mwenyewe umefanya, unaweza ukasema kwamba nimefanya hii na hii. Ndio hii unakuta kwamba unakuanga inakupatia nguvu katika ufalme wa Mungu. Amen. Maandiko inasema in the book of Matthew 13:44, in the book of Matthew 13, the book of Matthew, the book of Matthew, the book of Matthew chapter 13, verse 44. The Bible says the kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field. When a man found it, he hid it again, and when in his joy went and sold all he had and brought that field. Again, the kingdom of heaven is like a merchant looking for the fine pearls. When he found one of great value, he went away and sold everything he had and brought it. Amen. Moya Yesu na dayo. Bwana Yesu asifiwe. Inheriting the kingdom of God. Inheriting the kingdom of God. Kwa mfano, huu mstari tuliona, tulisoma wakati mwingine. Tuliona huyu mtu alienda akakuta hii kitu kinaitwa the pearl, na alikijua ya kwamba ni kitu ya maana, alienda akauza chochote alikuwa nacho, aende akanunue ile pearl. Sasa Biblia inasema nao ufalme wa Mungu ni kama wa kitu cha namna hiyo. Unapojua ya kwamba we umeokoka, Tatao Yesu, umeokoka, unamjua Mungu. Swali ile ingine inakuanga ni je, umefanya kazi ya Mungu namna gani? Ni masaa mangapi wanga una invest katika kazi ya Mungu? Tatao Yesu. Mwachuma keithela kwa ngelekano, unakuta kwamba unaweza ukaiuliza ni masaa mangapi umeinvest ukitafuta Mungu? Ni sindu ciana ata utumia sindu ciaku umantha usumbi wa Ngai? Tatao Yesu. Yu usumbi wa Ngai tuka ingi tukaa kwa mfano tuka kanisa na tuitia vo, na sababu sio ingine, kwa sababu ibilisi anaweza akaturuhusu tufanye kazi kila siku from Monday to Monday ama from Monday to Saturday, lakini.